Nao sio wa marafiki wazuri. Eti anadai kwamba Pamela na Popular eti wa mlambezi wa mnyonyezi. Nikajiuliza inakuhusu kitu gani nawe? Kama wanarambana vinembe ni vya kwao, kama wanapeana kila kitu ni cha kwao, kinachokuhusu kitu gani? Aliwahi kuongea maneno haya hapa.
Mika.
Guy alikata takataka.
Akamweka kwa ulevi. Pombe nayo Pamela imemkataa.
Ya Popular nani?
Ulisikia Pamela amelia usiku wa manane.
Jennifer na
Nani Pamela amekuwa useless.
Ah.
Polo kumbe umemuona.
Man, hiyo kitu walisafi hiyo kitu imeniuma na mimi ndio nilikuwanga nilihost mchango ya kwanza Pamela last year nikiwa mgeni TikTok February date 18 kwa live yangu.
Pombe si ya kila mtu. Pombe si ya kila mtu mali safi.
Pamela King akikujanga Nairobi kununua vacuum cleaner. Malisafi juzi.
sipendi kitu. Collo Collins, kama unanisikia, usiwahi, usiwahi, usiwahi kujivunia wema. Ukitenda wema hutaki kuuzungumzia abadan. Usiwahi, ni vibaya mno. Kama umefanya mambo mazuri katika hii dunia, hutaki kuyazungumzia kwa sababu malipo yake ni kwa Mungu. Lakini the way unapozidi kuyazungumzia ndipo unapozidi kuharibu zaidi. Kwanza wewe sio mtu wa kwanza kumchangia huyo Pamela. Pamela anajua ukweli. Anajua ukweli, sio wewe. So unapojitokeza kujipiga kifua kwamba ulimchangia, ina maana hamfanyi vitu. Ndio maana nachukia watu wa TikTok ni wanafiki sana, sio wote, baadhi. Hamfanyi vitu kutokana na Mungu, mnafanya vitu ili watu wawaone, which is very wrong.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na hii mbona kama hivi? Hawalitumwa. Moderator, mbona mfanye kazi yenu? Hamuoni Collo anakuja na akaunti za ajabu ajabu hapo na kuja kuseduce watu hapa. Hivi visudo hivi vimekamatako juu. Hamjui sehemu ya kuvipeleka. I miss you so much. Nilikuwa matanga, ninakuja huko huko, bado najitafakari. Bado natafakari kitu gani kinaendelea. Unajua kuna mambo mengi ambayo hamyajui. Mimi ndo nazidi kushikanisha. Sababu mimi nilivyo. Mimi kwa upande wangu mimi, adui ya rafiki yangu. Kama we ni adui ya rafiki yangu, mimi pia ni adui yangu. Haijalishi ulinikosea au kunikosea, I don't care. As long as we na rafiki yangu hamuelewani, na yeye ni rafiki yangu, wewe ni adui yake, kwangu mimi nitakuhesabu kama enemy. Period. Nitakuhesabu kama enemy. Adui ya rafiki yangu ni adui yangu. Na rafiki wa rafiki yangu ni rafiki. Nitafanyaje sasa? Kitu loyalty kwangu ni kitu kizito sana. Napenda sana kuwa loyal kwa marafiki zangu. Sasa leo ghafla mtu sio rafiki yangu kihivyo, lakini nimeshangaa. Nimeshangaa sana. Wewe kaa mbali. Kwa najua uko hapo unanirekodi, upeleke huko. Kaa mbali. Sina ubaya na wewe lakini kaa mbali. Wewe ni rafiki wa adui yangu. Na mimi wewe ulikuwa rafiki yangu. Huko. Sitaki ubaya, sitaki maneno. Huko. Pepo ushindwe. Tapuru guys, tufike 100K. Na kunywa sharubati.
Kuna mtu mwingine pia alikuwa rafiki yangu hivi tunaongea tunapiga story. Ghafla binvu nikagundua pia ni rafiki wa Chupi Kitenge, nikamlima block pa. Block confirm Shakahola pap, haiwezekani ukawa kwangu. Pati pia ni rafiki mkubwa wa adui yangu. Uko katikati. Na mna ule msemo wa kujifanya eti wewe ndio umekosana na yeye, mimi sijakosana na wewe. Hapana, as long as uko between us, chagua moja, kunyoa au kusuka. Mwache kupretend. As long as uko between ya marafiki na ya rafiki na adui, amua kunyoa mavuzi, kusuka rasta, kutomba moto, kuungua mavuzi, chagua moja. Haya, tunacheka huku, unacheka huku. We, hata Pilato ndiye alikuwa Pilato au Yuda alivyomtoa Yesu kafara nini, alivyomtoa Yesu kwa shilingi 30 pale, wakampeleka msalabani because of anacheza kote kote kama Abedi Pele. Juda anaitwa Juda huyo Iskarioti. Ngoja niweke AI. Naona nikiwaka muda si mrefu. Guys, nasubiri tufike 100K. Chai haijaanza, chai si mnaelewa kunavyoendaga hapa. Chai itaanza tukifika 100K tappers. Na hizi shares tuko 26. Zikifika 200 tunaanza. Sina, unajua nakupenda sana, sina tatizo na wewe, lakini from now ukipenda wewe ni block, I don't care. But tusiwe karibu, tusiwe karibu tu. Hivyo. Loyalty is very expensive. Lakini mimi kwa upande wangu mimi siwezi kuona mahali unapigwa. Sasa huyu ni nani? Toka hapa. Siwezi kuona unapigwa mawe mahali alafu nikae kimya, lazima nitakutetea. Sasa imagine nakutetea wewe alafu pia na adui yangu nakutetea. Ah, kumanina walai. Yaani kutetee wewe. Alafu mwisho wa siku nakupa mfano, limekutokea jambo. Eti nakutetea na adui yangu pia nakutetea. We, usio Bosskhan. Topic ni gani? Kutomba moto kuungua mavuzi. Ukiingia punguza kiherehere. Tap tap the screen usikilize. Mambo ya topic muachie Mungu. Wewe unakuja kuuliza topic hapa, Olundu Meru. We ni nani unauliza topic? Azuhu. Tuna hasira za kutoka we, tuna hasira mbaya. Tumetoka matangani. Usifanye nikatoa nyongo nikakumalizia wewe. Pierre Meru. Pole basi, haya makofi kwako. Tapuru guys, tapuru, tapuru, tapuru. Kitabu changu kimejaa. Sijaja live for 5 days. Nilikuwa matangani, mtanielewa tu, nilishawaeleza. Nitawapa reason why. Nafikiri tu tufike haraka sana. Mko very slow kutap. Usitushutue. Nikushitue kwani mimi mwizi wa nyege? Unashindwa kushituliwa na bwanako anayekulala kitandani, nikushitue mimi? Unajielewa wewe? Ushindwe kushituliwa na anayekumaliza nyege. Ukimuimbia nyimbo za ndege karuka, ndege kashuka kwa kitanda, akikunyegeza, akikumwagisha. Mimi ndo nikushitue na hatujuani wewe? Na wewe unaniambia sijapata notification. Haujapata notification kwa sababu tuna visibility restriction. Thank you. Tapuru guys. Hey, haki leo ni kumoto. Chai ni moto leo. Chai ni moto leo. Yo. Thank you, very important. Makofi kwangu. Tapuru guys, it's all about to go down. Cool down where? Napenda sikio lako. Sikio tena. Lina? Sikio langu ili hapa.
Wewe utakuwa Israeli mtu wa roho. Unapenda masikio ya watu, badala upende kunyegezana, kumalizana, kunyongana, unapenda masikio. Unapenda masikio. Si useme tu nataka nikuonyeshe makende tunyongeshane hapa. Niambie nisimame nikunyongesha hapa, umalize haja zako. Wachana masikio. Masikio yangu yako very demure. Hey. Ooh, thank you. Thank you my dad. Barikiwa sana. Barikiwa. Tuonyeshe kwani ni kesho. Ala. Nikuonyeshe kitu gani unadai, unanidai? Wewe. Mbona mnaanza sasa mambo ya kutongozana sasa? Tunatongozana kwenye chai. Mniacha. Ooh. Thank you, Abujubuju. Thank you, my carpet, my darling, my bujubuju. Mwah. Thank you. Appreciate you. Hey, hicho kizungu chote hicho. Yaani na mix ku mix. Yaani makofi tafadhali lakini. Shukuru guys, nawasubiri nyinyi, nawasubiri. Nawasubiri tuweze tukufika 100K na hizi shares tuko 50. Share live guys. Share live. I'm glad to see you. Thank you so much. Thank you, very important. BK siwezi kuishi bila wewe. Wewe koma. Muombe Mungu. Uishi kuishi bila mimi. Nikifa tutaenda wote. Mtu mwenyewe unajiita tasa. Maana yake kimbi kimbi. Haueleweki, butterfly. Halafu unaniambia huwezi kuishi bila mimi. King Master natakaje? Mbona niko host? King Master, since when? Na sijaipokea ndo nataka kuidecline hapo. Wewe tafuta mishuto wenzio huko. Yaani nyinyi mimi nachukia sana. Nimekaa 5 days nikiwa na mon. Napitia magumu nikimkumbuka baba wa taifa. Nikiwa peke yangu. Wajaluo wengi mlikuwa hapa kwa mtandao, wengine mkicheza magemu, mko busy na maisha yenu kama kawaida. Leo tu nimerudi ghafla, mnaanza kuniko-host. How? From where? Nimekaa 5 days nikilia machozi, nikipiga somersault, nikimkumbuka baba wa taifa, kipenzi cha watu. Leo hii munaanza kunichokonoa. Msini co-host, sitaki kelele. Guys, tapuru and repost. Inaitwa ni repost and co kumanina walai. Tap tap the screen guys. Tapuru and share. To share guys, tunakaribia 100K. So share live hapa. Share. Share live guys. Niongeze. Ongeza glass. Ile utamu nasikia huko ndani. Majirani watajinyonga ambao wana wivu. Hebu ngoja niongeze tena. Ongeza tena. Sharubati ya Kizanzibari. Sharti iwe na viungo kama 70. Yaani hapa ni kama yani najisia kumwaga sio kumwaga. Yaani mboro inasimama inaamka inainuka. Yaani hapa ninavyojisikia nyinyi wenyewe hamuelewi. Tapuru guys. Sasa it's all about to go down. Haya. Tapuru. Wewe. Sikia vitu vya watoto hawa. Hawajui niko live wananipiga makelele watoto hawa. Manina sawa. Sikia. Wanacheza magemu yao wanaweka sauti. Hawajui niko busy kumana zao. Tutafute green screen.
Leo allow mimi nisiweke nani ya mtu kwa leo, kwa sababu nimekaa zaidi ya siku 5 nikiwa sipo online. So allow me nisiweke inaitwa nini ya game ya mtu kwa leo yani. Ya na mimi nataka nijienjoy nijisikie raha mbinguni, sawa? Mbona hii picha iko hivi? Oh, nimeizoom. Au niweke hii hapa. Kwa leo nataka nijiweke mimi mwenyewe nijisikie niko nini, niko very demure. Kwa sababu nimekuwa nikitangaza every day. Na mimi niweke picha yangu nionekane mjini. Kwani ni baki baki tu hivi? Mbona mnacheka? Kinachowachekesha kitu gani? Moderator, ukiona kama comment kama hii, mimi ndo na imagine mimi ndo nazitoa, nyie hamzioni. Huo ni Collins anakuja kushawishi wanawake hapa chini ya wanaume. Wewe ukiona hivyo unajua ni binadamu, kimfuata chini ya maji anakunyongesha na kuanika. Akisha kuanika kuisha habari yako. My darling, my sweetheart, sweet potato, how are you doing? Habari za kushinda, habari za siku nyingi. Nimewamisi sana sana. Mjipigie makofi ya bujubuju. Mjipigie makofi, mwambie Mungu asante. Nilikuwa nimewamisi sana. Nyege zilikuwa hazitulii bila nyinyi. Mambo yalikuwa ni mengi, kashikashi ni nyingi. Najiuliza vipenzi vyangu nitaona navyo nitakuwaje, lakini my darling, mjipigie makofi na wapenda. Na kama uko hapa hauja follow hii account ambayo niko nayo live, hii backup, make sure unaifollow haraka sana tukiendaga. Hakuna muda wa kuchelewesha my sweetheart. Makofi tafadhali. Naomba tuweze kuchukua dakika hii ya kumwambia Mungu asante kwa uzima, Mungu asante kwa kila hali na mali, Mungu asante kwa uzuri, kwa wema, kwa heri na mambo mengi sana zaidi ambao umezidi kutuepusha. Mungu upewe sifa kwa sababu we ni mweza juu ya kila kitu. Naomba majirani popote mlipo, ikiwa ndo nimetoka kwenye matanga ambayo yalikuwa yanaendelea, naomba kuweza kuchukua dakika moja ya kuendelea na hii habari ambayo ilikuwepo ya kumkumbuka baba wa taifa. Dakika moja tafadhali, before nianze chai na kufunga mjadala wa matanga. So naomba tuweze kuchukua dakika moja tuweze kumkumbuka baba wa taifa.
Let me remove my mask. Down.
Mungu wa mbinguni, Mungu wa rehema, popote ulipo, tunajua wewe hauonekani, wewe sio kiumbe, wewe ni Mungu wa ulimwengu. Tunaomba uweze kuipokea roho ya Baba Raila Odinga mahali pema peponi. Msamee pale alipokosea kama mwanadamu. Mwenyezi Mungu pia tunakuomba familia yake uweze kuipa rehema na baraka na uweze kuwapa utulivu na uvumilivu kwa wakati mgumu ambao wanaopitia. Mungu pia tunakuomba tulindie taifa letu la Kenya, tulindie watu wetu wazuri ambao pia watakuja kuvaa kiatu cha baba popote alipo. Mungu pia tunakuomba zaidi, yani protect vijana kwa sababu pia wanapitia magumu kwa sasa. Mungu pia tunakuomba tubariki kile la heri na mwisho mwema katika hii dunia, na utujalie riziki yetu ya halali siku zote. Joey, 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 thank you. Aya. Bana, nilikuwa matangani. Sikuwa na haja ya aina yoyote, chai inakaribia kuanza. Sikukuwa na haja ya aina yoyote kuja kufungua live na kucheka na nyinyi ikiwa kuna watu nyoyo zao au moyo wao unawaka moto. It's very hard. Kwa upande wangu mimi, kila mtu ana maoni yake. Kwa upande wangu mimi, nisingeweza kufungua live hizi 5 days zote nikiwa najua kuna watu ambao walikuwa wakimpenda huyu baba wanapitia mambo mazito kwenye roho zao, afu mimi nakuja kuwachekesha by force. It doesn't work like that. So lazima uheshimu hisia za watu. Thank you my darling. Thank you Abuju.
Tuheshimu hisia za watu, tujiunge na wao kwa wakati mgumu, na ndio maana nilikaa huo muda wote bila kuingia live mpaka jana alipozikwa, na nikapanga kwamba nitakuja Monday tuendelee na situation yote. Hii ni namna ya kuishi na watu, kuheshimu watu hata kama hamjai kuonana, lakini respect wale watu ambao wako mko, yani mko wote siku zote. So kwenye kulia mlie wote, kwenye kucheka mcheke wote. Ndivyo inavyotakiwa katika maisha yani. So kwenye hilo mtanisame, hiyo ilikuwa sababu ambayo ilisababisha mimi nisije live. Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Asanteni sana. Na mkumbuke nimebeba majina tofauti tofauti. Mimi naitwa Otis Jabondo, Mjaluo original kutoka Bondo, Mixa Zanzibar, mtajua wenyewe. Na usisahau pia naitwa Mr. Kamau, mzee wa Mlima kabisa. Mr. Mutiso, Mr. Omwami, yote ni majina yangu. Bila kusahau Mr. Onsare kutoka huko kwa Wakisii. Nakula, napenda ndizi na nyama, yote ni majina yangu. Unaona? Mr. Kipluto kutoka huko kwa Wakale, yote ni majina yangu, kwa sababu ni watu wengi, ni makabila mbalimbali ambayo yamenifollow hapa, na si followers wangu, ni watu wangu, kwa sababu sijui nitakutana nao wapi. Yani nikisema ni followers wangu nitajitia kiburi na jeuri, nijione mimi ndio mimi nimefika, kumbe mimi si lolote, si chochote, mimi ni kama wewe. So nafikiri tuanze kilichotuleta leo. Mambo ni mengi, mimi stopishe, sinumize akili. Hii habari Mai Otis, kuja hapa, songa juu. Nianzie juu, nianzie chini, mambo ni mengi ujue. Tapuru guys, hebu ngoja niingie kwenye mudi. Woto woto kwenye mudi kidogo. Kama hujanifollow ni follow tafadhali.
Niko tu Mungu achane, niko tu ningali single, niko tu tena na enjoy, niko tu kila weekend, niko niko bado niko tu kwa nguvu za Mungu, niko tu bora uzima, niko tu. Bye. Bye. Bye.
Habari zenu, habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Tafadhali nipe sukari yao. Ukipenda usipende, mimi ndo niko hapa. Mengine siyajui. Makofi kwangu. Mambo ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo dunia inaelekea kumalizika au kiama kimekaribia. Majirani ghafla bin vu kwenye matanga ya baba wa taifa. Majirani, bila kupepesa macho, nilijionea mwanamke mrembo mwenye matako 6x6. Nikajikuta naingia kwenye roho mtakabifu na kwenda kumuuliza jirani, ilikuwaje kuwaje, mbona hii matako si ya kawaida? Pale nilipogundua kwamba Ruto aka Givingi yuko pale na kumchungulia na jicho la kumanina, nikajiuliza, Ruto mbona anamwangalia sana huyu mwanamke? Shida ni gani? Shida ni nini? Majirani kwenda kuuliza chini ya maji, naambiwa eti huyo mwanadada ni mtoto wa baba. Nikasema tangu lini baba akiwa na mtoto wa 6x4 mwanamke amejazana namna hii, akitembea ni 50 50 100, manake amebarikiwa, ana tako la dunia yote. Majirani, kwenye matanga kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea, mambo ambayo mengi yalisikitisha, mengine yalikuwa ni ya kuhuzunisha, lakini kuna watu baadhi ambao pia waliondoka bila kupata chakula, wakilalamika namna njaa zimetaka kuwamaliza. Kidogo kidogo nikakutana kijana ameshikilia kichwa namna hii.
Ni dada yake. Thank you. Kijana ameshikilia kitu. Kulikuwa kuna maaskari wanasavu chakula. Yule kijana akajitokeza guys, akaanza kusema oh, na mimi pia ni askari. Wale askari wakamwangalia namna hii, askari wa wapi, kutoka wapi? Kijana askari wakajiuliza, huu naye ametoka wapi? Mwana anajifanya bubu. Odinga tu baba. Huu ni nini tena? Huu ni nini tena? Akilia analia kibubububu, lakini anamalizia neno baba. Baba. Guys, kulikuwa ni kubaya. Ndipo kijana huyo maaskari wakaona wataleta ngori, ndipo walipoamua kumpatia nani sahani ya chakula namna hii pa, wakamjazia wakamwambia nenda kula. Alipofika kule, alipoanza kula kidogo kidogo anapiga story, kumbe kuna mtu anamtazama nyuma, akamshikilia shati namna hii hapa. Wewe ulikuwa bubu 5 minutes ago, leo unazungumza. Bonge moja la kofi pap, nyama ikadondoka. Sikujua kitu gani kiliendelea. Tumkaribishe.
Mimi kusema ukweli, huko kwa matanga ya Raila, kama wewe si mjanja huwezi kula. Nimeamka tu saa 12 nasikia all officers wapange laini wakule waende kwa position zao. Mimi ni nani? Ndio hiyo kwa laini. Kufika penye sasa ni mimi nataka kupakuliwa chakula. Chef ananiuliza, "Are you a police officer?" Nikamwangalia nikaona huyu lazima afanyiwe karakta moja hivi. Nikamjibu aje, Ah, nikasikia naongea vibaya kwa Kijaluo, magito jochiende mage kidogo kidogo akanipakulia, na nivyo ndio wenye nilikula kwa matanga bure, nikashinda njaa. Mimi kusema ukweli, huko kwa
Kijana huyo aitawe Lowiso ndipo alipoamua kula chakula for free, chakula bure matangani, kwa sababu viongozi ndio walikuwepo hapo na askari polisi wakisimamia chakula. Ama kweli mjini shule, ukija na nywele utaondoka na ndevu. Makofi kwa kijana huyo, kwa sababu bila ujanja wake asingefika hapo. Aidha, ni majirani, yasemekana kwamba kifo cha ndugu yetu mtangazaji mwanahabari, ukipenda mwite Kimani. Watu wengi wajiuliza Kimani ni kitu gani kimemtokea? Kimani Mbugua ni Mbugua, ni kitu gani kimetokea? Ndipo leo baba yake amua kujitokeza hadharani na kusema namna Mbugua ilivyokuwa. Majirani, inasemekana kwamba usiku wa manane unaambiwa Mbugua analala chini ya yani kitanda cha chini, ndipo alipochukua shuka yake ya kulala au bedsheet na kuikunja kunja, akipiga jicho la kumanina namna hii hapa. Ni sawa sawa alikuwa anaona watu wa zamani, ancestors kwa umbali, anasema haiwezekani. Akachukua shuka yake akajipiga kwa shingo namna hii wa. Baada ya hapo akapanda mdogo mdogo, mwendo wa kobe, akapanda juu wa, akachukua ile shuka ile akaikunja kwenye dari kule juu pa, akaning'inia. Alivyoning'inia akaruka, unaambiwa shuka ikachanika wa, akadondoka.
CCTV footage.
Aha.
Kimani is seen in the camera when others are sleeping around between 4:30 a.m.
Aha.
and 5 a.m. is waking up.
Aha.
As he wakes up, he takes the bed sheet. Then he ties around his neck.
Aha.
Then he steps on top of a decker because they sleep in a dormitory.
It's like a double decker, kuna chini na
Yeah. So yeye anatoka kwa kitanda yake ya chini, anafunga shuka kwa shingo yake na anapanda juu ya kitanda cha mwenzake, kama naye analala ya chini, na anajifungilia kwa raft ile whatever, na akajiachilia.
Mhm. Mhm.
Mara hiyo ya kwanza akaanguka chini,
Ah.
wengine wamelala hawasikii.
Imagine.
So he then repeated the process again.
Very maskini.
Anaonekana vizuri sana kwa CCTV.
Mhm.
Akajifunga mara ya pili na akajiangusha, akajiachilia, and there it happened.
Ah.
So he took his life.
So he was at a facility where he was recovering, just the one like yenye mlikuwa mmempeleka.
Huyo ni babake Mbugua au Kimani akituelekeza namna kulivyoenda, namna kifo cha ndugu yetu kilipomkuta. Mungu ailaze roho ya Kimani mahala pema peponi. Aidha, ni majirani, yasemekana kwamba mambo mengi ambayo yalitokea hiyo wiki iliyopita, mambo ambayo yanamuhusisha Cindy aka Kinyongi, malaya wa kizamani, ukipenda mwite Madam Haria, ya kwamba ameachana na mpenzi wake, au mwite Cobra nyoka mkosa manyoa. Inasemekana kwamba ilikuwa mboka na hivyo ya namna ya kumsaidia ili kijana huyo mwenye kobra yake ambayo haina manyoya aweze kupata mahali pa kuishi. Baada ya hapo inasemekana kwamba Cindy anataka kumsaidia kijana akiwa amepata nyumbani kwake, lakini mijulusi kama mijulusi ataendelea kupeana kama kawaida. Na hivyo sasa, baada ya kijana huyo kuondoka, ndipo nyota ya dada yetu malaya wa kizamani ukipenda Cindy Baby aka mlokole wa sasa iliposhuka na kuamua kuwasha gari na kwenda moja kwa moja mpaka kule alipoenda kwenye maji machafu, river kama river, na kusema kwamba nimekuja kurenew na kuosha kwa sababu birthday imekaribia, huku akielekeza wafuasi wake mbalimbali waweze kujitokeza kujiunga na yeye kusafisha nyota. Cindy, tuelekeze.
Mkasema mi ni mchawi. Nitaonyesha hiyo river, sawa? Nataka mkuje muogelele hiyo river, mkuwe na nyota. Nyota yenyu iwake.
Eh?
Sasa ukirudi home unarudi hivi unapaki hivyo hapo kando na huko ndio kwenyu. Sawa? Nataka muogelele hiyo river. Please, I beg you.
You beg.
Ukiogelelea hiyo river utakutana na wa Nigeria watakupenda, wa Canada, Europe.
Eh? Eh?
Una glow. Guys, niko yani nimechoka, sijalala imagine. Cindy, mambo poa sana. Guys, kwetu ni healthy. Natamani niolewe kwenye ni healthy hivi. Sisi kwetu huwezi kosa food.
Guys.
Unatembea hivi unapata miwa, unatembea hivi unapata ndizi. Ona tu ndizi yenye mamangu anauzanga. Ndio hizi.
Mwanamke huyo aitwaye Cindy au mwite Kinyongi wa zamani, malaya wa mia mia, au kipenda mwite Madam Haria, ndipo amua kuingilia kati na kuambia wafuasi wake wajiunge na yeye ili kuweza kusafisha nyota. Majirani, ukiingia kwenye hiyo bahari ambayo wanazungumzia ina chura na paka humo humo ndani. Ukiingia ghafla, hakikisha umevaa chupi yenye kufuri ili kinembe yako au tarimbo yako usije ukaiacha ndani ya bahari ukiendekeza Cindy. Akili ni nywele, kila mtu ana za kwake. Aidha, majirani, bila kuwachelewesha, yasemekana kwamba jana usiku wa manane mwanamuziki Alikiba kutoka Tanzania aamua kupiana mapenzi na mabusubusu na stadi mmoja aitwaye Papi. Yasemekana kwamba Alikiba baada ya kuimba wimbo ambao unaitwa Mapenzi Yanaran Dunia, mwanamke huyo aitwaye Papi kutoka Nairobi ambaye ni stadi kama stado aamua kuingilia kati na kukumbuka mapenzi yake na marehemu Sandra. Sandra alifariki lini? Lakini akili yake ilifariki, ni kama hayuko kwa mtandao, haeleweki kama ni mzima, kama alifariki. Tumuite tu marehemu kwa sababu ni kama kuna mtu haja move on. Haya, sawa. Hapo hapo akikumbuka mapenzi ya Sandra walipoachana, unaambia mwanamke huyo aitwaye Papi aliamua kulia na kumkumbatia Alikiba na kumminya, akamshikilia Alikiba, akamwambia mtoto unasumbuliwa na nini? Akaambia Alikiba, we acha tu kidogo kidogo. Alikiba akamwambia nakuhitaji backstage. Baada ya hapo majirani, backstage ilikuwa abugujugu abugujugu, na inasemekana kwamba kitumbua kimeingia mchanga, mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache, woto woto kwenye mood, kwenye mood, tupo ndani ya mood kama kawaida. Aidha majirani, Baada ya mambo mazito ambayo yanaendelea kwenye mitandao kuhusu mrembo wetu aitwaye Hannah Benta na jamaa yetu aka Shangazi Samira kutoka Amerika. Mwanaume huyo mwenye pua kubwa kama filimbi za wachawi, jana usiku wa manane aamua kuingilia mambo yasiyomhusu na kusema kwamba mseme msiseme, wewe unayeitwa PK utajitoa kwenye mambo ya mke wangu. Nikasema PK ni nani? Labda sio mimi, mimi naitwa BK. Akadai kwamba huyo mtoto ni wa kwangu na lazima nitamlea. Watu wengi comment section wakamdaka dada Samira na kumweleza kwamba haiwezekani mtoto mimba ambao haujalea uite ni ya kwako. Ndipo yasemekana kwamba Samira aliongea na huyo aitwaye Githaiga na kuanza kumkanga Hannah Benta, ndipo ghafla binvu kidogo wablokiane, mpaka Hannah Benta akasema, Githaiga, I'm gonna block you motherfucker, nitakublock kwa sababu unaonekana we ni Yuda na inawezekana unafanya hivi kwa sababu ya dada Samira, mwanaume mwenye pua ndefu kuliko mboro ya nyoka. Tumsikilize Hannah Benta alimwambia kitu gani Githaiga au ni kitu gani kilitokea? Chukueni mic.
Why do you think you are better?
Your parents who are begging.
And why do you think you are better? What makes you think you are better?
Because I don't doubt my babies.
Then take care of them. Who is me? I'm not even concerned about your baby.
I do. And let the father take care of his baby.
Why are you concerned about mine? And I'm telling you, I'm not concerned about your babies. Why are you concerned about mine? Just mind your fucking business.
Why are you this smart?
Because I don't want to be provoked at this moment. I'm gonna block you.
Because whoever you're saying
Anything that triggers my peace,
babe, utazaa tu, hakuna usiekelee mimba ati anything that triggers my peace.
I'm gonna tell you. Me, I always mind my business on TikTok.
Wamama wamebeba mimba kwa hii TikTok, waekeleagi mimba mashida zao. Don't usiekelee mimba.
Sijaiekelea, it's because you are into my business, I'm not into your business. Wewe uko na watoto, umewahi sikia nikitaka kujua baby mama ni nani? Umewahi sikia nikwambia baby mama ni nani?
Ninyi mmetuambia, si sisi, mimi sijui.
Na si ushughulike na za kwako.
Ninyi mlituambia. Ninyi mlituambia. You said my man, my man.
So what do you want?
I'm the co-wife.
Unataka aje?
I'm my man, my man.
So what do you want? Okay, tulisema unataka.
The man came and said that my girl is pregnant. I refused. I said, no, she is not pregnant.
And so unataka aje sasa?
Then he said that the mother has told me that she is pregnant for me. I told him, you are mad. Muitia akamwambia, you are mad. We said all of us, you are mad. We told him, you are mad. Until he proved a point.
He proved a point. Uliona mbora yake na kume yangu zikishikana?
Mama.
Uliona wapi tumeshikana mimi na yeye? Which point did he prove?
Lelea juu ya watoto wake. Ama
Hamkurana hana.
oh.
Uliona tumeshikana?
Hapa mbele kuna kuja kuna kashida kakubwa.
Ah, no. Eh?
Naona kashida kakubwa mimi. Hana.
Sasa nini sijaona hii TikTok? What do you think I'm not ready for?
Wewe shakiti.
Let's go the feed, guys. You need to
Ooh!
What?
Abujubuju, my darling sweetheart, my sweet potato, Dubai by train. Makofi kwako tafadhali. I love you so much. Mwah. Thank you. My darling. My pokocho pokocho. Mwah. Makofi kwako. Thank you, very important. Barikiwa sana. Hapo hapo mwanaume huyo aitwaye Githaiga na mwanamke aitwaye Hannah Benta waamua kuvurutana, huku Hannah Benta akivuruta makende ya Githaiga, Githaiga naye akikimbilia matiti na mimba ya wenyewe. Unaambia ilikuwa mshike mshike. Hannah Benta alikuwa amekasirika, amekuwa kama mbogo, akisema kwamba liwalo na liwe lazima nitamtangaza. Majirani tukafuatilia tujue ni kitu gani kinaendelea. Kwa nini Githaiga amejiamini kiasi hichi? Ghafla binvu nikamtafuta Diamond Platnumz, nikamweleza Diamond, popote ulipo nataka kukuletea mkisi mmoja aitwaye Dada Samira uweze kumpeleka studio, maana ametoa wimbo akimwimbia ex wake au mpenzi wake, bebe mama wake, mwimbo wa Over, lakini namna alivyoimba hii nyimbo sijapendezwa. Diamond, Leta Samiri atuimbie kidogo.
Ulijichanganya nalikupenda sana, wala kudanganya, wamekuposa dia kujitia mbana, wala kumtukana, kwa kweli hapana. Nikasema over dia, over over over, mina wewe over over, imeshindikana. Ulijichanganya nalikupenda sana, wala kudanganya, wamekuposa dia kujitia mbana, wala kumtukana, kwa kweli hapana. Nikasema over dia, over over over, mina wewe over over, imeshindikana.
Hii dunia ina maneno majirani, vinaishiwa pawa. Mwanaume huyo aitwaye Dada Samira mwenye pua kama firimbi ya wachawi aamua kuingilia kati na kutuma ujumbe kwa Anabenta na kumwambia over over avocado, na kumwambia kwamba alijichanganya, ni hapo hapo ashikilie anapotakiwa kushikilia. Hana Benta, popote ulipo, haki ya Mungu jamaa. Ulizana chizi, Mungu tu akuhurumie. Yo, wewe. Naomba kuingia kwenye mudi woto woto.
Ya Musaka BNPP. Mama Mwamini Mustafa. Princess Musaka. Hata kama unipendi, niko tu, bakunipenda, watasema watachoka, na usiku watalala.
Niko tu Tapuru wewe,
Sina kazi, niko krize, sikukula jana, lakini kwa nguvu za Mungu ambia wale
niko tu. Mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuwa mengi. Jirani, popote ulipo, tap tap the screen and share the live. Baada ya muda mrefu mwanamke huyo aitwaye Pamela. Ooh, thank you my darling, thank you. Tapuru guys, tapuru, tapuru. Mwanamke huyo aitwaye Pamela aka Kenyeji, kama mnavyokumbuka 2023 alikuwa mwanamke ambaye ametoka ushago au kijijini, huku akija amevaa viatu ambavyo havifanani, lakini Mungu kama Mungu aliamua kumuosha na kumsafisha na kumweka hapo alipo. Majirani, taarifa ya kuaminika inasema kwamba baada ya Pamela kuweza kutrendi kwenye mitandao ya TikTok, ndipo Mungu alipomuinua Oga Obinna aka Kibusampipa alipoingilia kati wa akamdaka na English yake ile, akadai kwamba hii itavutia wateja wake. Na baada ya hapo Pamela aliweza kuonekana kwa Oga Obinna na maisha yakaendelea. Lakini ghafla binvu, nyege ni mwanaharamu, nyege haifai duniani mpaka akhera. Ndipo bouncer kama bouncer alipoamua kuingilia kati, akaangalia mtoto amenyooka, Pamela amenyea, matako yamemea, utafikiri ni ndizi kutoka huko Ukisii. Unaambiwa Pamela akainuliwa juu juu kama avocado za huyo Samiri na kuanza apukuchu pukuchu pukuchu pukuchu. Wakasahau kwamba hiyo ni ofisi ya wenyewe, wanapeana mapenzi. Baada ya hapo majirani, inasemekana kwamba Oga Obinna aliamua kuwaita wao wawili, ikiwepo bouncer na huyu aitwaye Pamela, na kumwambia kwamba wewe hauna tofauti na demu wa Facebook. Tukajiuliza mbona anasema hivi, demu wa Facebook waje kufanya ushenzi? So akaleta excuse kwamba mmefanya mapenzi ndani ya ofisi, mumeaibisha ofisi yangu. Mwisho wa siku watu wako ambao wanakufollow Pamela hawana impact yoyote kwenye biashara yangu. Ndipo nilipochukua mikono nikaeka kwa kichwa namna hii, nikasema hii ni kutumika, hii ni namna gani hii? Hapo hapo ndipo mambo yalipozidi zaidi, wakakaa kikao, wakadai kwamba hakuna kuongeleana kwenye mitandao. Ndo ikaja ajenda ya safari ya kwenda UK. Majirani, yasemekana kwamba safari ya dada yetu huyo aitwaye Pamela ya kusafiri kwenda majuu, akiwepo na mwanadada mwenzake aitwaye huyo huyo, inasemekana kwamba ni propaganda.
Ni njia ya kuficha mambo mengi yaliyotokea chini ya maji. Hakuna safari ya London au ya UK kati ya Popular na mwenzetu aitwaye Pamela. Ni propaganda za kuficha mambo mengi ambayo yametokea chini ya maji. Hiyo story isiweze kutokana, isiweze kutokea kwa mitandao. Ndipo Pamela alipoachishwa kazi na huyo bouncer popote alipo, shout out kwako kwa kuweza kufanya kazi mbaya ya kumfukuzisha msichana ambaye ameenda kujitafuta. Majirani, kazi inaendelea, mambo yamezidi kuwa mengi. Baada ya hapo, inasemekana kwamba Pamela hayuko sawa kiakili. Pamela amechanganyikiwa. Siku hizi anaweka makucha marefu, anapendeza. Mimi kwa upande wangu mimi naona anapendeza, lakini majirani wengi wamejitokeza na kuanza kumpiga mawe wakimwambia Pamela, wewe ni mnamna gani? Wewe ulikuwa kienyeji, haiwezekani, depression itakuua, umeanza kuramba vinembe. Mambo yakawa ni mengi. Pamela pia ameamua kuwajibu.
Some of you in this app wanataka nirudi maisha nilikuwa kitambo. Some of you kwa hii app mnataka nirudi kwa maisha nilikuwa. My friend, nimekanyagia poverty, imebaki huko. Pama kieka nails, oh, ameanza usherati. Pama kieka nywele, Pama ameanza nini? Je, na kaonger. Kwani kuna nini yenu ili nini? If I was back there, nyinyi you are the same people.
Papuru.
Mlikuwa mnanitroll, mnanitukana tena kama maiti. Nikiwa huko. Guys, go and look for the videos zangu za kitambo. Na you guys go and read the comment section. Unaweza lia.
Maiti tena.
You can, nyinyi mnaweza lia.
Maiti.
Mnaweza lia. Go msome comment section yangu huko. Mnaweza lia kwa video zangu za kitambo. I'm living a better life and I love that.
Walikutusi maiti.
I'm not dating anyone in TikTok and I love that.
Charaza.
Can you just let me have my own peace?
Charaza wao. Kizu. Charaza Pamela.
Pam akiwa huko ushago, you guys trolled her.
Poa sana.
Hata mko mnanijua. Lakini we mali safi, naweza kutana na wewe tanyalo goi. Mimi by the way, one of you nyinyi, by the way, you will not even, mimi you will not scare me. Mali safi unaishi hapa nini?
Wapi?
Naitwa aje?
Kanya.
Mali safi inaishi wapi? Focus na saloon. Songa watu vizuri. Unasema mimi nilitekewa wewe vibaya. Songa watu vizuri. Songa watu.
Hawakujui.
Tengeneza wig.
Pepe.
Enda uweke watu dread.
Kanyaga.
Tengeneza nini?
Nails.
Unaishi Lang'ata. Nikech pachi thin, mimi naweza kukupigia simu nikuambie mali safi. Nakuja. Na venye unanibembelezanga nikuje nitengenezewe nywele huko. Wivu na sikuji pesa yangu huoni ngo. Pop, is not this the same man mwenye amependa kutuambia ati yo kuja niwatengenezee nails, kuja niwatengeneze na hizo nails unatengeneza za chokora.
Kanyaga.
Mimi nikuje, siwezi.
Mama chokora wa hedi.
Unatusi watu na the same person unakopesha watu madeni. Mali safi. Sijai kukuaddress but I'm addressing you now.
Pepeta yeye. Kanyaga. Asikuzoe. Hawakujui ulipotoka.
Iwinja, anyalo luongi Lang'ata kae.
Awinji.
So unaishi Lang'ata sijui wapi. Naweza kukuita. Naweza kukutandika mali safi. I swear to God mimi hakuna kitu naweza nifanya. Mali safi nyalo nyoni, my friend, mimi ni wa Homa Bay.
Nyoni. Mama.
Anyalo goi.
Ya.
Mali safi mimi nikipewa mimi na wewe hakuna kitu naweza nifanya by the way.
Kanyaga takataka. Kwani ni kesho muone.
Mimi hata siwezi kukupiga ngumi.
Tumetoka
Mali safi naweza mchukua, naweza mchapa tu hivi. Onge gima mali safi nyalo tima.
piga yeye.
Anyalo pade hapa ndani eh.
Abiria.
Mali safi kuna mdomo mingi, but ukimishi na watu walai pop, this mali safi ngoja.
Piga. Piga yeye.
Mali safi mimi nitakuchapa nikimaliza hadi nikurep na hizo kadoti zako.
Hey!
Haunijui.
Mama.
Mimi msinionage mpole, mjaiona mimi mwenye amenifanya mpole guys, let me tell you mwenye amenifanya nikakuwa mpole ni Obinna.
Kanyaga.
That guy amefanya nikuwe mpole because ananitakanga mazuri ni Obi.
Kanyaga huyo takataka huyo. Ala.
But naona pia ukikuwa mpole,
Yaani Pamela uko comment section unakunywa chai yako na unacheka. Kunywa chai, ongeza viungo.
naona pia ukikaa mpole una like hey, mali safi.
Hakuna kitu unaweza nifanya by the way.
Hakuwezi huyu.
Because mimi naweza kukanyaga. Mimi ukinipata na shorts, unipata nimevaa Crocs na nimenyoa hivi na hivi sijanyoa, nanyonga piaga.
Piaga. Piaga tena.
Naweza kukanyaga.
Mama, wewe unataka kendi ya mali safi wewe mtoto, acha ushenzi wewe piaga.
Pop. Pop uko free. Upigie mali safi.
Ala.
Ngoja, nani kuna namba yake? Ngoja.
Hata kuondoka na piaga ya wenyewe. How dare you?
Mtu nisaidie namba yake.
Mtoto mbaya wewe.
Collo hata niko na chai yake na nikipata naweza kuja na evidence zote.
Alafu
Collo niko na chai yake, naweza kuja na evidence zote. Sasa hii mimi niko na akili. Alafu anakuja, Collo anakuja na ni text ati if you have anything inakusumbua clear up.
Again.
Kitu nataka unataka chai. Ngoja. Nani kuna namba ya mali safi? Ngoja.
Ngoja nikutajie.
Ngoja ni buy credo. Star 131.
Bye bye.
Ngoja. Si nyinyi mko hapa ngoja.
Kanyaga yeye.
Niko na kwa ya 18 na nimekuwa blacklisted. Mbo.
Anataka kuondoka na piaga.
Ngoja ni buy credo huku.
Ala. Hii TikTok afu nihame TikTok 5 days hamjaniona.
Ngoja.
Tapuru guys, ala.
Buy airtime. Nani ako na namba ya mali safi? Please. Mtu anitolea kwa nini yake. Nani ako na namba safi? Anitapia hapo chini. Other phone.
Piga.
Ngoja ni buy credo.
Anakuzoea sana huyu.
0740 50 27 29.
Tapuru guys, tap tap the screen. Amtapuru mko slow.
Jennifer pia naona ananitukana anytime. Anytime huo dema ananitukana. Na yeye akitukana yeye ni mchafu, anataka kuitana polisi. Mimi like that is like body shaming me.
TikTok trend.
Fine, let's wait and see. Mnaona Pam Daisy ita na polisi, si ndio? Pam Daisy fanya aite polisi, ndio? Guys, ngoja. Ngoja sasa ni buy credit.
TikTok trend peana namba ya mali safi.
Nani ako na namba ya mali safi anitumie tu saa hii?
Namba ya mali safi TikTok trend ndio hiyo anayo. Mtajie.
Mimi sijai kosana na mtu. And if you need it, you can go and do whatever thing you want. Acha niokoa hii. Guys, mniandikie namba ya mali safi please.
We nawe harakisha tukuandikie nini?
Pop. Niandikie uko sure namba guys 0740 46 ngoja 70 77 33.
Pigia yeye. Mwambie mkutane jirani hapo, mpigane. Napenda. Chai inakuja sasa.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents.
Ngoja Popo amenipea namba nyingine. Hii namba ashiki. Na kama kwa hapa mali safi, shika hii simu na kama we ni mwanaume, tupambane bumper to bumper. Kuna kitu naweza nifanya.
Unamaanisha sio mwanaume? Kwa sababu kama unamwambia kama wewe ni mwanaume, pokea simu yangu. Unamaanisha Pamela? Unamaanisha haya.
And I swear to God.
We umejoin hapa, utapigwa mawe. Ukikomenti tu atakupiga mawe, unajijua. Ehe.
Mimi kama babangu mwenyewe alishaoa bibi ya pili na mimi nikamtoa kwa boma. We ni nani? We ni nani? Ako mteja. Nani ako na namba nyingine? Huyo Collo mwenye alianza, naweza fungua chai yote na nilete evidence zote na tuone penye anafika na huo best TV wake.
Ala.
Nani ako namba ya mali safi? Nataka namba ya mali safi.
Guys, ya mtapuru nimepewa kadi. Unaona sasa?
Msione mtu amenyamaza. Mtu akinyamaza mnamwanzia. Guys, simu nipe namba ya mali safi. Hebu endeni kwa nini yake. Ngoja niombe simu.
Malichieta, Mali future.
Sindi.
Wewe oh, kuna mtu nimeblock by the way baada ya kuona namba. Msiandike namba kwa comment guys, please.
Sijai waka hivi but ukiona nimewaka, you have to use your common sense.
Ngoja ni mtoe.
Anyalo manyika ma interior na onge giminyalo tima. Popular, by the way, I'm so hard. Kama mtu anajua hata place ya mali safi anafanya nini, unipeleke saa hii.
Moderator, nisaidieni ku unmute mtu ambaye nimemute baada ya kuweka namba tafadhali.
Mimi sitaki ujinga. Naweza enda hata penye nafanya kazi saa hii.
Ehe. Mpige.
Kola, no, mbona niogope Collo? Collo ashani text WhatsApp. Tumeongea na Collo WhatsApp. Sijui mbona Cindy simu yake ingi. Pop, unaweza amka tuende.
Sijui mbona Cindy ashiki simu.
Inasemekana kwamba eti Collins, mambo ni mengi, sijui niongee, lakini katikati ya chai tukisubiri Pamela natakuwa dokeza nisisahau. Saa ngapi Collins asichukue akaunti ya bibi yake akaanza kutongoza mwanaume ambaye ni mwanaume ule mwanamke ambaye Collins alikuwa na date naye, alimleta ambaye alikuja Kenya kadeishi naye pale. Mambo ni mengi, mutanikumbusha baadaye. Mambo ni mengi, naishi hapa. Wewe watu wako biashara, yani biashara ime ya. End up inaishi walivyomgundua kumanina kumanyoko olundi nakuja kukuanika chai muda wote nakuja kumwagi. Mimi nishapokea screenshot na kila kitu, lakini najiuliza aliingiaje kwenye akaunti ya mke wake? Haki pesa inatoka mbali wewe. Nani endelea. Hii ni sana nilikuwa nisisahau kuambia.
Nyamin. Hello Cindy.
Cindy tena.
Mapam, najua hujui namba.
Aha.
Namba ni ya pia.
Oh, Mapamela. Nisaidie nini? Nisaidie namba ya mali safi.
Akiona somi nikechari yembo
Aya, ngoja. Aya, ni so na 07.
kidogo tu. 0704 566689.
Aya, sawa.
Nasubiri kuona wamepigana.
Ni namba ashiki. Mali safi najua unani watch.
Wapigane.
Shika hii namba kama we ni mwanaume.
Kwa hiyo ni mwanamke.
Sijui kama niko na fare ya kwenda Lang'ata.
Fair tena.
Pop. Pop, hebu
Wewe nao unazungumzia mambo ya fare wakati fare ya kupata ndege bado. Na London utaendaje kama fare kwenda Lang'ata una? Wewe nao usitupime bangi. Fare Lang'ata hauna na unataka kwenda UK. UK ya temu. Wewe Pamela.
shuka.
Ah.
Mali safi ameblock hii namba. Si unaona? Naweza kuja Lang'ata anytime my friend. Pop. Si unaona? Ameblock namba.
Hiyo.
Mali safi, shika namba.
Kitu
Si wewe ni mwanaume, you cannot address me venye unataka alafu una expect mimi nikunyamazie. Mimi Pam. This time umecheza na wrong number. This time umecheza na nini?
Tapuru guys.
This time umecheza na nini? Wrong number. Sijai kufungulia live.
Hapo hapo majirani, mwanamke huyo aitwaye Pamela amua kumtolea uvivu rais wa Mazuzu aka Kadoti, mwanaume mwenye shepu kuliko Vera Sidika, na kumtishia na kumwambia Pamela toa maneno mazito na kusema kwamba rais wa Mazuzu, mwanaume mwenye shepu kuliko wanaume wote duniani, popote nitakapokukamata nitakugongesha makende kwa ukuta, hata kama yatakuwa ni ya mbuzi umeazima, nitahakikisha na kutia adabu. Hapo hapo jirani, ndipo mwanamke huyo Pamela alitaka kuamua kufunga safari kwenda Lang'ata, akafanya hiyo kazi kidogo kidogo, akajikuta hana hata fea. Tukajiuliza wadaku na wambea, itakuwaje fea ya kwenda Lang'ata hauna na una safari ya kwenda UK? Hapo hapo ndipo nilipoishiwa pawa. Naomba wotowoto nipeleke na mtaratara niingize kwenye mood. Sweetheart, my sweet potato, my carpet, my waterfish, thank you very important. I really appreciate you my darling and God bless you always. Endelea kuwa baraka pia kwa watu na kwa watu wengine siku zote. Makofi kwako. Aidha majirani, kabla tukisonga mbele, huku Pamela ametueleza kwamba ana chai na evidence ya Collins. Chai ya evidence ya Collins, tunajaribu kujiuliza ni chai gani ambayo iko hapa, ni ishu gani ambayo inaendelea. Kijana wetu ambao ni kichwa watermelon aka kichwa basi kutoka Mombasa Nakuru, ukipenda mwite Collins, inasemekana kwamba yeye anaona kwamba Pamela marafiki ambao ameunganika nao sio wa marafiki wazuri. Eti anadai kwamba Pamela na Popular Eti wamlambezi wa mnyonyezi. Nikajiuliza inakuhusu kitu gani nawe? Kama wanarambana vinembe ni vya kwao, kama wanapeana kila kitu ni cha kwao, kinachokuhusu kitu gani? Aliwahi kuongea maneno haya hapa.
Mika.
Guy alikata kataka
Akamweka kwa ulevi. Pombe nayo Pamela imemkataa.
ya Popular nani?
Nilisikia Pamela analia usiku wa manane.
Jennifer na
Nani Pamela amekuwa useless. Polo kumbe umemuona.
Man, hiyo kitu walisafi hiyo kitu imeniuma na mimi ndio nilikuwanga nilihost mchango ya kwanza Pamela last year nikiwa mgeni TikTok February date 18 kwa live yangu.
Pombe si ya kila mtu. Pombe si ya kila mtu mali safi.
Pamela King akikujanga Nairobi kununua vacuum cleaner. Malisafi juzi
sipendi kitu. Collo Collins, kama unanisikia, usiwahi, usiwahi, usiwahi kujivunia wema. Ukitenda wema hutaki kuuzungumzia abadan. Usiwahi, ni vibaya mno. Kama umefanya mambo mazuri katika hii dunia, hutaki kuyazungumzia kwa sababu malipo yake ni kwa Mungu. Lakini the way unapozidi kuyazungumzia ndipo unapozidi kuharibu zaidi. Kwanza wewe sio mtu wa kwanza kumchangia huyo Pamela. Pamela anajua ukweli. Anajua ukweli, sio wewe. So unapojitokeza kujipiga kifua kwamba ulimchangia, ina maana hamfanyi vitu. Ndio maana nachukia watu wa TikTok ni wanafiki sana, sio wote, baadhi. Hamfanyi vitu kutokana na Mungu, mnafanya vitu ili watu wawaone, which is very wrong. Ngoja ni focus.
niliona Pamela kama amelewa kwa live analia. Hiyo kitu imeniuma sana.
Hii, hebu nikuonyeshe hiyo picha mali safi.
Wacha nikwambie Collins, mimi nilimuona na yule Ezi.
Wa.
Yaani niliona kwa yule Ezi na nani? Ezi, unajua ile Udinya upija Udinya hapa nini?
Kesho natengeneza video. Kesho namtengenezea video wanitukane, lakini nitasema ukweli. Mtu ameingiza Pamela kwa finger kwanza makucha zinafika hapa.
Hey, mimi nilimwambia akasema ni life yake mpaka kwa Pamela siku hizi akuli apiki.
Eyelashes
Pamela siku hizi anapukula ananunua food, ready food.
Anakunywa tu guarana, halafu inamwangusha.
Pamela alikuacha nikwambie, Pamela aliweka wika afanya makeup amekaa tumbili. Umeona tumbili? Bili.
Man.
Tumbili.
Guy, that was shit.
Wacha nicheke. Wacha nicheke, najua kesho pia mtaungana tu venye mko tena munitusi.
Mimi siwezi ungana. Mimi umejua mimi nimesema kitu hapa kwa sababu mimi ni mjali.
Wacha nicheke, ninajua nikishuka hapa pia mimi mtacharaza.
Mimi na mjali.
So hiyo nayo si mpya kwangu.
Umejua kusema ukweli, Pamela ameingia kwa kikundi fulani ya
Pamela.
Ona.
Umeitwa tumbili.
kuna watu hii TikTok.
Hii hata yangu iko na filter.
Kuna watu hii TikTok, kuna kundi fulani sitaki kuwataja madem fulani Pamela ameingililia. Yaani sijui hey, man.
Sikia.
Na
Pamela
Si ameingia kwa nani?
utasikia very soon Pamela amekuwa lele, utasikia.
kona piga.
Wait, hata uje si nani?
Ai.
Mama.
Si nani? Si popular the same way ex yake alisema uga anajipanguza na webs. Sasa ile kucha kama zile utaoga aje swali kusema
Pamela. Usikubali.
eh? Sasa kama na rafiki yako utaoga?
Mkampigane. Mkampige huyu.
Alafu Pamela alienda akawekwa hizi vitu za meno zinakaa ni aya.
Man.
Aki Pamela amekaa shit, hata sijui nini amekaa shit. Mwana naona shit.
Na sijui nini imefanya.
Akakaa tu venye alikuwa anakaa tu simple.
Umejua mali safi.
Kunyoa, anyoe tu venye alikuwa amenyoa vizuri.
Mali safi, ineno mali safi. Umejua sisi ni watu wengine. Mimi napenda kwa unaona vile nimesema kwa unajua imeniuma. Nilimwona kwa recording flash yule recording ya nani, alafu siku hizi ameanza kukaribisha sura kwa kamera hivi. Man, sijui anakaa aje. Huyu dem
Alafu anakunywa pombe hata anakuja naambia watu in case anything happened to my kid, my kid will be whatever.
alikuwa naturally smart. Pamela mpaka akamea matako, alikuwa naturally good.
Popular. Alafu umejua Popular akisaida kuvuta bangi na Evans anakuja kumdanganya nani?
Kumbe.
Aenda kudanganya Pamela.
Pop.
But Pamela still long way to go. Mimi I told Pamela.
Yeah.
Mimi I told Pamela last year ulikuwa unavaa kamisi.
Na ni ukweli hiyo mambo ya kulose job kwa Obinna.
Okay, this is what happened. Wacha niwaambie, mimi naye.
Tunaongea, nilisikia Munyandu nasikia gari ilikuwa kwa nasikia gari kwa parking ilikuwa nafanya hivi inatingiza.
Wacha nikwambie. Malisafi, wacha nikwambie story ya Obinna. Sikiza, sikiza, sikiza Malisafi.
Obinna kutoka anapata ni nini endelea kwa gari.
Mimi naye siwezi danganya. Mimi naye siwezi danganya.
Uzuri tukirekodiwa ile kama mwenye ongea na mind is own business utakuwa naye kwa roli moja Range Rover ya Subaru.
Sitadanganya. Wacha niseme. Mimi naye siwezi danganya na siogopi mtu. Obinna alisema Sababu alitoa Pamela na watu wengine kwa kazi ni kwamba alihire watu through charity, as in through, yani alikuwa anafanyia watu charity, akarealize ako na watu wenye hawa add value kwa biashara yake. Akasema kwamba for example, alipeana example eti hakuna haja kuwe na mtu wa editing na yeye mwenyewe anaweza edit. Unaelewa? Ni kama Malisafi, hakuna haja ukuwe na mtu wa braids na wewe unajua braids. So unaona like unaweza sema ufanye peke yako, si hivyo?
Hata hiyo ni ukweli. Kuna wakati mimi nilitoa receptionist wangu zote ya nini.
Aha.
By the way, kuna vitu zingine, kuna baadhi ya kwambia you have a company and unaona sometimes kuna vitu zingine kama receptionist nimeona, imagine nilikuandika receptionist.
You cut cost.
Baada ya hapo majirani, rais wa Mazuzu ukipenda mwite Kadoti, amua kumwingilia kati na kumwita Pamela amekaa kama mbuzi mla majani makaburi ya watu wa kwao. Na hapo hapo Malimbuzi aendelea kumkanyaga Pamela na kumwambia kwamba ameweka senyingi kwenye meno, utafikiri wafungwa kutoka Mexico. Hakuishia hapo, Pamela ameendelea kukanyagwa na Malimbuzi mpaka amemwita jina ambalo siwezi kuliongea mpaka sasa sijajua watakutana kituo cha polisi gani, watang'oana meno vipi, majirani hatujui itakavyokuwa. Baada ya hapo tena, baada ya Pamela kuongea kwamba atampiga Malisafi na kumvunjia miwani na kumwonyesha kwamba yeye ni mwanamke bomba, ndipo mwanaume huyo aitwaye Kichwa cha Basi Watermelon naye ameingilia kati na kusema kwamba Pamela amekuwa lesbian. Sio maneno yangu, ni maneno ya Collins. Hapo hapo akishirikiana na Bahati Bukuku, ukipenda mwite sauti ya zege Jennifer, akiongeza chumvi na sukari, akisema kwamba wamezidi ulevi na mwisho wa siku wanajifutia diaper. Yaani kulikuwa ni kubaya, maneno yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Mpaka sasa hatujui itakuwaje. Majirani, ukistaajabu ya Musa utayapata yapita Kioi. Naomba tuweze kupata maombi kutoka kwa Kadama Joffrey aka Madam Emeka. Tumsikilize maombi yake ili tuweze kuendelea na chai ya jioni. Makofi kwetu tafadhali. Makofi. Joffrey, tupe maombi.
Kufundisha huyu mwenye ananiambia niende kazi, wacha nikunywa haka kanini ndio nisilale usingizi. Hii ndio kazi nimeanza sasa, hii nimeingia hii live.
Ndio.
So mpaka hii ni kazi by the way, tumeingia job.
Tuko job.
Mungu asante kwa vile nimeingia kazi sasa hii, na kushukuru na kuweka mbele Mungu wa Yerusalemu. Mungu nipe kinywaji, mdomo, kimeseo, hii kitu kinaitwa aje, kimoyo, kiteremuso, kiweze ku sauti, kugombana, ku share the live.
Kimoyo tena.
Mungu tia watu wangu na wao waweze kulichachi kweli kweli. Hiyo ndio kazi nafanya. Ona shetani alivile naye nichungulia, atoke aende saa hii kwa Kamau kabla duka sijafungwa, aambie Kamau nikopese unga mbili nitakulipa.
Nani? Kwa Kamau.
Landlord akuje saa hii amwambie ninataka pesa ya nyumba, kama ana amwambie wacha nitakurupigia kesho. Shetani unanichungulia na kuona katika jina la Yesu, sindwe katika jina la Yesu. Tena malaika Gabrieli sindwe hao mapepo yananichungulia. Mungu nipe kinywaji na roho, nimeingia kazini. To tap tap the screen, share the live.
Baada ya maombi, naomba rudia maombi, bado sijaelewa, mapepo yajatoka kidunia na maneno.
Na kushukuru hii live. So mpaka hii ni kazi by the way, tumeingia job.
Ndiyo.
Mungu asante kwa vile nimeingia kazi sasa hii, na kushukuru na kuweka mbele Mungu wa Yerusalemu. Mungu nipe kinywaji, mdomo, kimeseo, hii kitu kinaitwa aje, kimoyo, kiteremuso, kiweze ku sauti, kugombana, ku share the live.
Koromeo. Kimoyo tena. Kiteremu.
Mungu tia watu wangu na wao waweze kulichachi kweli kweli. Hiyo ndio kazi nafanya. Ona shetani alivile naye nichungulia, atoke aende saa hii kwa Kamau kabla duka sijafungwa, aambie Kamau nikopese unga mbili nitakulipa.
Nani? Mimi. Kamau mimi.
Landlord akuje saa hii amwambie ninataka pesa ya nyumba, kama ana Amwambie wacha nitakurupigia kesho. Setani unanichungulia na kuona katika jina la Yesu, sindwe katika jina la Yesu.
Aya.
Tena malaika Gabrieli, sindwe hao mapepo yananichungulia. Mungu nipe kinywaji na roho, nimeingia kazini. To tap tap the screen, share the live.
Baada ya maombi matakatifu kutoka kwa Kadama na kumkemea pepo aweze kushindwa, pepo mtakashombo, pepo mtakamaiti, pepo mtakolomeo na kimnyweso, pepo shindwa, ndipo alipomtaja Mr. Kamau. Nikajiuliza, haya maombi mbona kama hayaeleweki? Haya maombi mbona kama yana mambo mengi? Ndipo majirani tunaamua kusema Mungu asante kwa uzima, Mungu asante siku zote, kwa sababu we ni mweza juu ya kila kitu. Ghafla bin Mvu ajitokeza mwanadada na kudai namna anapatwa na mikosi mbalimbali baada ya kulala na mtoto na huyo mtoto akafariki. Mwisho wa siku amelala na baba ya mtoto, so anahisi kwamba ametengeneza lana, lakini kwake hajali kwa sababu yote ni maisha. Tunamwomba Trisha Khalid, popote ulipo, utueleze kinaga ubaga. Trisha, popote ulipo, tueleze, funguka, huyu mtu mlikutana wapi, ilikuwaje mpaka analeta habari kama hizi? Trisha, chukua maiki.
Sawa, mimi nilikuwa niko na kijana ambaye yuko na age yangu,
Age yako ni gani dada?
tukawa tuna date
Aha.
mpaka Mungu akamchukua akafariki. Niko na 28.
Mungu akamchukua yani aka dedi.
Ah ah.
Akafariki. Yeah.
Really?
Sasa si nikaa niko na babake sasa. Babake ni mchungaji.
Pastor.
Ndo niko naye.
Kwa hivyo
Imagine sasa hivi nimetoka kupigiwa simu na wazee wa kanisa.
Eh? Wazee wa kanisa.
Mke wake ameona hizo message zetu ambazo tuna nini. Nimechanganyikiwa, sijui nifanyeje.
Mama. Naishi.
Wow.
Eh?
Mtoto ali
Hii ni laana.
yani Muna wewe uogopi watu wakufa, uogopi wafu?
Ameshakufa.
Ameshakufa lakini ndugu yangu Muhammad.
Lakini niko na babake.
Ah.
Wasichana sisi walai tunaenda motoni, tunachomwa vibaya.
Yaani unakula kuku na mayai yake.
Nani mwingine yapanda hapa juu? Na, sasa ni wamepata message gani?
Ambazo tunachati tunaongea kila siku. Mke wake ndo ameziona, amepeleka kwenye kama kuna community yao huko kanisani, ama kama ameenda kumshtaki.
Ah ah. Mambo yanazidi kuchemka majirani popote mlipo. Mwanamke huyo alikula kuku na mayai yake baada ya kutembea na kijana, na baadaye Mungu akaweza kumchukua huyo kijana. Ndipo mwanamke nyege zilivuka mipaka na kwenda kulala na baba yake ya yule kijana ambaye alikuwa ni boyfriend. Katikati hapo majirani, inasemekana kwamba mama mchungaji ambaye ni mke wa huyo baba alipata meseji za mkwe wake wakipiana mautamu, huku wakiambizana namna ulinikojoza, ulinipa raha. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Inasemekana kikao kimekaliwa na bwana padri pale na bwana pasta wakizungumza namna kunavyoenda. Unaambiwa ukistaajabu ya Musa utayaona yapita kioi TikTok. Mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Aidha, majirani hapo hapo mwanaume huyo ajitokeza na kuanza kupiga makelele na kudai kwamba haiwezekani Hannah Benta akafanyiwa mchango TikTok. Majirani tukijiuliza, we mwanaume, kinachokuhusu na Hannah Benta michango yake kinachokuhusu kitu gani? Akasema hapana, huyu atakuwa Lucifer mkosa nyota huyu. Tumsikilize tujue na Hannah Benta wana shinda gani. Majirani, nyinyi ndo mtakapoamua.
Kwĩna harambee. Hannah Benta rĩ, e TikTok live arekire harambee ya rĩrĩ ya kũgũrĩra mwana wake car seat.
Sikia
Car seat nĩ gatĩ karĩa kaigagwo ngari-inĩ
Kikuyu.
ga gũtũma mwana akuĩke wega na ngari.
Ndio.
Rĩu arakĩra andũ arĩa makĩmwendete, andũ a wendi mwega, niĩ nawe Ndĩmũtũmĩre mbeca.
Yaani anamaanisha usijali na translation yangu au interpreter yangu, wewe usijali, mimi ndo naendesha vacation, mtajua wenyewe. Anamaanisha unaona watu wanajitokeza wanakuja kumchangia mwanamke ambaye anaendesha gari, anaishi kwa mamansion na vitu vingine. Hicho ni Kimurima anazungumza, mimi nazidi kukupa translation, iwe ya ukweli ya uongo utajua mwenyewe. Thank you, very important. Sikia.
Agũrĩre mwana wake gĩtĩ gĩa kũmũkua na ngari.
Eh?
Kana itahotaga kũhũthĩra TikTok wega mani. Kaihuri rĩarĩ rĩa hihi. Kwĩna harambee.
Mwanaume huyo alizidi kuongea mambo ambayo sio mazuri, na mimi kama jirani nina maneno ya kukua.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.